Bana, ikiwa ni siku nyingine kabisa, Cawabe Media tunaendelea kuizungumza michezo. Michezo ndiyo kazi yetu. Tumepewa dhamana kuendelea kuwahabarisha watu taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Karibu sana, mimi naitwa Ernest Singano, nipo na Kizinga hapa, Captain. Captain, upo vizuri?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Leo hamna usinga.
Usinga upo, nimeupumzisha, nimeufua.
Ah.
Nimeufua, nimeutuliza.
Umeufua. Mambo yanaenda lakini maridadi kabisa.
Mungu ni mwema, tuko vizuri.
Ah. Naona hapa Young Africans hapa NBC Premier League.
Mabingwa sisi. Mabingwa.
Muda wote mnatamba.
Mabingwa muda wote na tutaendelea kuwa mabingwa kwa sababu tunastahili kuwa mabingwa.
Ah.
Yeah.
Bana, taarifa kuhusu kijana wenu ambaye alichezea Young Africans mwisho wa siku akaondoka kwa migogoro mingi sana kuelekea Azam FC. Faisal Salum, jina hili lilitajwa kujiunga na miamba ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ambazo zimetoka ni ya kwamba here to stay, japokuwa Azam wenyewe hawajathibitisha kwamba Faisal ataendelea kusalia Azam FC, lakini taarifa zinaeleza kwamba kijana ameongeza mwaka mmoja kusalia Azam FC. Hii taarifa ni kama taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu ukiwafuatilia wachambuzi wanasema tayari Faisal amemalizana na Simba. Kizinga kiko wapi?
Kwanza nimpongeze CEO wa Azam Sports Property, nimpongeze sana kwa sababu Fei, kwanza unatakiwa nawe uonyeshe nini maana ya matajiri wa jiji. Ina maana nyinyi ni matajiri, pesa mnayo, na hii ni klabu ya mpira. Hata wewe una haki ya kuwa na mchezaji. Alafu ukiangalia asilimia kubwa, nafasi kubwa ipo kwa Azam kumiliki mchezaji kwa sababu yuko ndani ya Azam. Kwa hiyo kumwongezea mkataba, kumshawishi na kwa namna nyingine yote iko kwenye mikono yao. Kwa hiyo niwapongeze kama wamefanikiwa hilo, kumbakisha na kumwongeza muda mwingine, basi ni safi. Na tuambie watu wengine waache tamaa. Na ni uvivu tu wa kutafuta wachezaji wazuri, ni uvivu wa kulea wachezaji wazuri, kuanza kukodoa macho kwa wachezaji wengine. Ni tamaa tu, ni tamaa ambayo mwisho wa siku inakuwa ni aibu, inakuwa ni aibu.
Kizinga, hii taarifa nyinyi kama mashabiki wa Yanga mpo kwenye hali gani? Imemfurahisha Faisal kusalia Azam FC ama imemhuzunisha? Mngetaka Faisal kukipiga Simba?
Mimi binafsi nimefurahi.
Faisal kuendelea kubaki Azam?
Ya, nimefurahi na ndio maana nimewapongeza viongozi wa Azam. Ndio. Kwa nini aende huko? Kwa nini aende kwamba Azam wao pesa hawana, hawana uhitaji na mchezaji? Wanamhitaji ni wao na wanahitaji huduma yake. Na niwaambie tu kitu kingine kwamba Azam na vilabu vingine wajitahidi sana kuwa wanaheshimu maamuzi ya benchi la ufundi. Wafanye kazi kwa matakwa ya mwalimu anataka nini. Mwalimu amesema huyu mchezaji simuhitaji aondoke, nahitaji aendelee kusalia kwenye klabu yangu. Na baadhi ya wachezaji wengine hao wasiondoke, wasiuzwe. Kwa sababu unapotaka kumuuza ina maana hata kama nao pesa unayo unaweza kumbakisha tu. Mchezaji unaweza ukataka ukamuuza au ukambakisha akabaki. Kwa hiyo niwapongeze kwa kumbakisha Feitoto aendelee kukipiga pale Azam. Kikubwa maslahi ya mchezaji.
Wanasema maslahi yapo. Mwisho wa siku ukistaafu soka, historia yako ni ipi itakuwa kwamba kama Faisal atakuwa na mafanikio gani karia yake ya mpira?
Shida ya watu ni kwamba wanaamini labda angeenda Simba angekuwa na maisha. Kwenda Simba kuna vitu viwili lazima uvijue. Kuja kwenye hivi vilabu, kwanza uende kwenye klabu ambayo ni kubwa na ina uwezo wa kifedha, pia ina viongozi ambao watakuthamini wewe na kipaji chako. Lakini unaenda kwenye timu ambayo ni kubwa, ndiyo nchini tunajua ni kubwa, lakini haina malezi mazuri ya wachezaji. Fei atoke hapo aende Simba, na wakati anasikia kabisa na anaona kuna baadhi ya wachezaji wametoka Simba, wengine wamevunja mikataba, wameondoka kwa sababu ya kutokulipwa pesa. Watu posho hawajapewa, alafu wewe uende kwenye timu kama hiyo. Fei ni mchezaji ambaye ana akili na ana management ambayo inauelewa. Huwezi kutoka Azam ukaenda Simba unaenda kufanya nini? Ikiwa unamuona Ngoma ameondoka kwa sababu ya kudhulumiwa pesa zake. Hajapewa pesa za nani hawajapewa. Wengi wamelalamika posho za wachezaji hawajapewa, na ndio ilikuwa migogoro mikubwa. Wamegombana sana na wachezaji wengine wameondoka kwa sababu hiyo. Sasa na wewe uende kwenye timu ambayo unajua kabisa ina migogoro kuhusiana na masuala ya fedha. Sio kweli.
Wanasema ofa ambayo wamemwekea Azam FC, pengine binadamu yoyote aweze akaiacha ile ofa. Ni pesa nyingi sana ambayo Azam FC wamefanikiwa kumbakisha Faisal ndani ya viunga hivyo. Simba ni kama nyie ndio kilikuwa kikwazo Young Africans kuwapa bilioni 1, hiko ndio kinatajwa kuwa kikwazo kikubwa kabisa Kizinga. Kwa nini iko kipengele kilikuwepo?
Kipengele kilikuwepo kwa sababu awali, kwanza lazima tuambie ukweli. Fei ni mchezaji, alikuwa mchezaji wetu na ni mchezaji ambaye tulikuwa hatutamani aondoke kwa sababu alikuwa ni mchezaji mzuri na alikuwa anatusaidia na alikuwa na mapenzi na timu yetu. Lakini baada ya kuwa kuna sintofahamu, Fei anataka kuondoka na analazimisha aondoke. Kulikuwa kuna utaratibu, sawa, unataka kuondoka, subiri muda wako umalizike uondoke. Otherwise kama kuna watu wanakuhitaji basi wajitokeze hadharani, watuambie wanakutaka ili tufanye biashara, uondoke, hatuna ubaya na wewe. Lakini baadaye ukatokea mgogoro hapa na pale, kesi imeunguruma, kila kesi mara ya kwanza Yanga kashinda, kesi mara ya pili Yanga kashinda. Akamuliwa Fei arudi kwenye majukumu yake ya timu yake, lakini Fei hakuweza kulifanya hilo. Lakini mgogoro umekuwa mkubwa, Fei amekuwa nje ya klabu. Lakini baadaye Mheshimiwa Rais akaingilia kati, hii ni familia moja, hebu malizaneni kwa heshima ya Mheshimiwa Rais, kwa namna ambavyo amekuwa anatupambania watu wa mpira. Basi viongozi wa Dar es Salaam Young Africans hawakuwa na yajizi, ni kumuite sasa yule aliyokuwa anakuhitaji, aliyokuwa anakufanya wewe unataka kuondoka. Basi Fei akawa amewaita Azam. Lakini kumbuka kwamba Azam walikuwa na mahusiano mazuri na Simba, wanapeana wachezaji. Hofu yetu sisi wana Yanga ikawa ni sehemu moja tu, kwamba isiwe Azam wanatumika kama daraja la mchezaji kwenda,
Mlikuwa mna hofu.
tulikuwa tuna hofu. Kwa hiyo kikawekwa kipengele ambacho sio sisi tu, hata vilabu vikubwa barani Afrika wanaweka vipengele hivyo kwamba endapo mchezaji huyu atatoka hapa kwenda sehemu fulani tunahitaji kiasi kadhaa.
Tunahitaji kiasi kadhaa.
Hivyo vipo kwenye vipengele vingi. Tukaweka bilioni 1.
Kwa ni kama mliwakomoa Simba kwenye kile kipengele endapo
Tulijua labda huyu ataenda Simba, tukaweka kipengele hicho, na ndio maana unaona Simba wameshindwa kumchukua.
mkaamua
Bilioni 1 sio mchezo.
ipeleke tu kwa Young Africans.
Bilioni 1, yani Simba atoe bilioni 1 tupewe sisi, atoe milioni 800 ampe Fei.
Alafu ampe pesa.
Alafu Azam wao wanataka bei gani? Azam hawezi kukubali Yanga achukue bilioni 1 alafu wao wachukue milioni 100 ngapi?
Almost ni kama bilioni 3.
Yaani uwe na bilioni 3, Azam labda alambe bilioni 2 point kadhaa, Yanga bilioni 1, au Azam apate bilioni 1 na kitu, Yanga bilioni 1 tu kama ilivyo. Hela nyingi sana kwa mchezaji wa Kitanzania au kwa timu zetu hizi, uwezo wa kumchukua mchezaji zaidi ya bilioni kadhaa hatuna.
Kwa hiyo nyinyi kama mashabiki wa Simba nyinyi kama mashabiki wa Yanga mmefurahi kwenye hii taarifa Kizinga.
Sana, tumefurahi sana. Mimi binafsi yani niseme, sijui wengine, lakini mimi binafsi nafurahi kuona Fei aendelee kubaki pale. Akitoka pale kama itampendeza arudi Dar es Salaam Young Africans.
Ila si kwenda Simba.
Si kwenda Simba kama
Taarifa zilikuwa wachambuzi wengi wanaeleza kwamba tayari Fei amemalizana na kwamba tayari Simba amemalizana na Fei. Ni kama sasa kimewaumbua sasa Kizinga.
ni propaganda, ni propaganda kwa sababu ukiangalia ile timu ina propaganda nyingi sana. Kwa sababu na Watanzania mimi mara nyingi napenda kuambia msiwaamini watu ambao hawana elimu, hawana shule. Hao wachambuzi wengine ni wachambuzi njaa. Msikilize Zaka za Kazi anakuambia ofa tuliyopata ni moja tu kutoka Kaizer Chiefs. Hawa wengine hakuna hata ofa ambayo imekuja. Kama wamewaambia hivyo, wewe kwa nini unakubali? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Simba walitafuta njia ya kutatua migogoro waliokuwa nayo kupitia jina la Feisal. Umeelewa? Kwa hiyo wanatakiwa viongozi wao wajitokeze hadharani wamshukuru sana Feisal na washukuru sana Azam, kwa sababu kuna watu watatu wameshiriki. Ameshiriki kutuliza ghasia waliokuwa nayo ndani ya klabu yao. Waziri wa fedha Mwigulu Nchemba ametumika Feisal kutuliza ghasia walizokuwa nazo. Umeelewa bwana? Na mtu mwingine nani nimemsahau kidogo. Hawa wametumika kwa ajili ya kutuliza ghasia katika klabu ile. Hakuna asiyejua kama kulikuwa kuna moto mkubwa umewaka mule ndani. Wewe shahidi, si ndio? Limetumika jina la Fei na imetumika namba ya Fei mgongoni, namba 6. Kila mtu alikuwa anaamini so
Na wakaweka kibango cha Zanzibar pale.
Zanzibar wakatumia kabisa na mandhari ya Zanzibar. Ile ilikuwa lengo la kutuliza ghasia iliyokuwa ndani, si ndio? Umeelewa? Kwa ni watu wawili wanatakiwa kushukuriwa. Fei, viongozi wa Simba wanatakiwa wamshukuru Fei, wanatakiwa wamshukuru wa waziri Mwigulu Nchemba kwa kutuliza ghasia. Hawa ndio wametumika kuituliza ghasia ndani ya ile klabu.
Kizinga, tumeongea kwa upana sana kuhusiana na swala hilo. GSM bilioni 10. Alambea CCM. Young Africans mezani milioni 100.
Mji umekuwa moto.
Maana hili jambo watu wengi sana wanalizungumzia. Kwa namna ambavyo GSM kaeka mzigo, lakini nyinyi kama Young Africans mmeweka mzigo. Maswali yamekuwa mengi sana Kizinga.
Kwanza mimi nimeona mijadala imekuwa mingi. Nitumie nafasi mimi binafsi yangu kuwapongeza viongozi wa Dar es Salaam Young Africans Nitumie nafasi hii kumpongeza GSM. Kwa nini? Shida inakuja kwenye uelewa. Dar es Salaam Young Africans tumevuna pesa ngapi kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi au serikali ya Mapinduzi? Tumevuna pesa nyingi sana. Ni hapo msimu huu juzi tu hapo tumepata milioni 100 licha ya goli la mama kutoka kwa Rais Mwinyi
Goli la mama. Zanzibar kule.
Zanzibar, rais wa Chama cha Mapinduzi huyu pia, si ndio? Hey, ni rais ambaye anatoka Chama cha Mapinduzi, ametupatia milioni 100 kama sehemu ya shukurani kutupa sisi, kutupongeza milioni 100, si ndio? Tumepata goli la mama kiasi gani? Hii inatoka kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumepata shilingi ngapi? Ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo kama sisi kuungana na labda kusapoti chama kutoa kiasi cha fedha inakuwa ni shida. Mimi niwaambie tu wanachama wa Dar es Salaam Young Africans na mashabiki, acheni kuyumbishwa haya maneno na watu. Acheni kuyumbishwa na hao ambao wao timu yao haina uwezo wa kuwakusanya wanachama wao wakalipia ada, haina hata siku moja. Lakini pia rudisheni nyuma mambo ambayo sisi tunakuwa tunayapata kutoka kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumepata kama nilivyozungumza milioni 100, hata mwaka hujaisha, miezi miwili nafikiri tayari tumetoka kupokea. Kwa hiyo hata hiyo milioni 100 imerudi kwao. Kwani kuna shida gani?
Ni kama pesa unatoa mfuko wa kushoto unaweka wa kulia
Sisi tulipewa milioni 100, sisi tumetoa shilingi ngapi?
milioni 100.
Ndio zimerudi kwao.
Na GSM mezani milioni 10.
Bilioni 10 alizotoa GSM. Kumbuka kwamba yule ni GSM, ni kampuni, umeelewa? Kutoa ile ametoa yeye kama yeye milioni 100. Kwa hiyo niwapongeze viongozi kwa kuendelea kushikamana. Nataka nikuambie kitu kimoja. Ukiwaangalia Simba wameshiriki kwenye jambo lipi ambalo ni la kijamii, ambalo wanaweza wakaisapoti labda serikali? Kipi ambacho wameshiriki? Hakuna. Chunguza matukio mengi, umeelewa? Sio kufanya labda pengine tukirudi nyuma kwenye mwezi wa Ramadhani, labda uandae iftari, uwaite watu, hakuna. Labda nenda urudi nyuma tena pia uangalie labda serikali ina jambo fulani, pengine labda kuchangia mifuko labda fulani. Umeona GSM mara nyingi amekuwa akichangia labda hospitali ya nini pale Jakaya Moi, amekuwa akichangia fedha mara nyingi, umeelewa? Lakini kwenye huduma za kijamii Simba huwaoni wakichangia chochote.
Kwa hata hii Simba alipaswa kuingiza chochote kitu kwenye hii harambee ya CCM.
Ndio walitakiwa kupeleka fedha kwa ajili ya kumsapoti mama.
Kwa hiyo Simba alipaswa kuingiza mzigo.
Walitakiwa kuingiza mzigo na wao kwa lengo la kumsapoti, sio wao tu. Vilabu vyote ambavyo vimepata fedha na huduma ya mama walitakiwa wajitokeze hadharani, waende wakasapoti. Umeelewa? Waende wakasapoti kwa sababu Mheshimiwa Rais tumepata fedha nyingi sana kutoka kwake. Hasa kama umepata fedha nyingi, umevuna fedha nyingi kutoka kwa mama, kwa hiyo wewe usitoe chochote ukaweka kule. Niwaambie wana Yanga, kuweni makini sana na hawa watu ambao hawana wanachama wote mpaka sasa hivi. Kuweni makini na hawa watu ambao hawana kazi za kufanya, wanaangalia Yanga anafanya nini. Sisi tuko pamoja na viongozi wetu wa serikali kuwashukuru na kuwapa sapoti na wao kama wametusapoti sisi. Sisi nani tusiwasapoti?
Kizinga, Simba ni kama imeanza baraa nchini Misri. Jonathan Sowah, Mohamed Bajaber hawashikiki. Tayari kazi imeanza huko Kizinga.
Sawa, kama kazi imeanza sawa.
Balaa unaliona la Simba.
Sisi tunawasubiri, tumeshasema.
Klipu zinapita kwamba Bajaber atawavunja watu viuno.
Hapana, hapana. Kwani wakati wanafungwa goli 7 wewe Bajaber alikuwa wapi? Hao hujasikia?
Wapi goli 7?
Wamefungwa goli 7 kule kabla ya kucheza huo mchezo. Wamecheza mchezo wa awali. Dakika 45 za kwanza wamefungwa goli 4. Dakika 45 za pili wamefungwa goli 3.
Simba alicheza mchezo wa kirafiki akafungwa bao 7.
Bao 7, 7-1, goli moja amefunga wewe Jonathan Sowah. Wewe uko wapi?
Wanasema kila kipindi Simba ambacho anaenda pre-season mnasingizia kwamba anafungwa goli nyingi, kumbe hizi taarifa ni za uongo Kizinga.
Na Singano nikwambie kitu kimoja, nenda kawaambie watu wa Cawabe waende wakafanya uchunguzi hapa.
Ya kwamba
Mwaka jana Simba alikwenda wapi? Wewe unakumbuka Simba alikwenda wapi pre-season?
mwaka jana kama so Morocco, kama so Morocco ni kati ya kama so Morocco ni hapa hapa Misri of course.
Alikwenda huko kwa alikokwenda. Alikwenda Misri. Kama alikwenda Misri, alivyorudi nchini, nini alichovuna? Kipi alichopata? Zaidi ya kipigo kwa Dar es Salaam Young Africans mara 3, si ndio?
Mwaka huu tena anarudi kule kule, wakati alikokwenda akarudi hakupata chochote. Wakati anakwenda pre-season nje ya nchi, Dar es Salaam Young Africans, tulikuwa Avic Town, umeelewa? Lakini saa hizi amekwenda Misri, wanakuwa kazi ni kuogelea tu. Wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wako mazoezini Avic Town. Unaweza ukamuona Kouma Magic namna ambavyo anawagandisha watu eneo la kati. Sisi tunaganda eneo la kati, nyinyi mnazurura mnaoga tu huko. Wanaume wengi wengi wanaoga sehemu moja. Baadaye mkija kwenye ligi, mkija kuwa mnapigwa pasi milioni, pasi 300,000, watu wanafanya balaa pale kati na mnafungwa, mnakuja kuanza kuleta visingizio.
Wanasema GSM anaharibu timu, anaharibu ligi.
Wanakuja kusema GSM anaharibu. Sasa hivi umsikii GSM wala umsikii Mangungu. Ni kipindi cha usajili, wacha wafanye vibaya.
Kizinga, balaa la Simba ni kama Simba wao wenyewe ukiwauliza wanasema kwamba timu inaelekea vizuri, namna ambavyo wanafurahishwa. Simba mweusi Jonathan Sowah ameanza kazi yake rasmi, lakini pia Mohamed Bajaber, yani wakikitazama kile kikosi na mshambuliaji wao mwingine Neo Maema kutokea kule Afrika Kusini ni kama balaa jipya Msimbazi. Natazama umemuona Neo Maema baadhi ya mechi za Afrika Kusini.
Kwanza lazima uangalie kitu kimoja. Hakuna nyakati ambazo wao hawajafanya usajili mzuri na wala hawajaleta mchezaji ambaye hawajamsifia kwa kiwango alichokuwa nacho. Kila mwaka wana wachezaji wazuri na wanawasifia, tunaona. Si ndio? Lakini mwisho wa siku uwanjani uwezo utaongea. Wewe mlete sijui Jonathan Sowah. Sowah sio mchezaji mgeni kwetu. Hakuna mtu ambaye hamfahamu kwa Watanzania katika ligi yetu.
Neo Maema Kizinga, balaa jipya wanasema.
Umeelewa? Sawa, tunamuona uchezaji wake.
Wewe kwako umemtathmini ni mchezaji wa aina gani? Simba ni kama amelamba dume.
Hapana, mimi kwangu ni mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji wa kawaida.
Maema
Shehe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Epuka sana vitu vya kupewa. Vitu vya kupewa havinaga ubora. Niamini mimi ninachokwambia. Rushaina wamepewa bure kwa mkopo. Na huyu mwingine tena nao wamepewa. Ndio maana nakwambia miongoni mwa miaka na msimu ambao utakwenda kuwa watabu sana kwao ni msimu huu, kwa sababu wamepewa wachezaji wengi bure.
kana wachezaji waliosajili Simba ni hatari Kizinga.
Shehe, ndo nakwambia waziri mkubwa kawapa mchezaji beki ya kushoto bure, hata mia hawajatoa. Sio, umeelewa? Waziri wa fedha amewapa mchezaji bure Jonathan Sowah. Mamelodi wamewapa wachezaji wawili bure ambao kule hawana kazi yoyote, hawana nafasi yoyote, wamepewa bure. Wana wachezaji wanne wa kupewa bure. Shehe, yeyote yule ambaye anajua hii klabu ni ya kwake, amini ninachokwambia. Niambie wewe mchezaji gani ambao Simba wamemnunua kwa fedha kwamba huyu amevunja mikataba kwenye timu yake? Zaidi ya wachezaji ambao mikataba imekwisha wamewachukua. Niambie ni mchezaji gani ambao wamepiga simu wakasema tunaofa kiasi kadhaa. Mchezaji alikuwa mmoja tu, Musa Barakonte ndio mchezaji ambao walitaka kumnunua, lakini pesa walioitoa waliomba wamchukue kwa mkopo, wakaambia huyu mchezaji wa mkopo shehe.
Yanga mkaenda kupindua meza.
Simu moja Engineer Hersi, mchezaji akakubali kuja Dar es Salaam Africa. Na Yanga ametia hela.
Kizinga, huioni Simba ikienda kuwa tishio?
Sioni ikienda kuwa tishio sehemu yoyote. Sioni ikienda kuwa tishio sehemu yoyote.
Simba wanasema rudisha mataji kabatini.
Hawawezi kurudisha mataji kwa uongozi ule shehe. Hawawezi kuana hata siku moja. Na ndio maana unaona wanaishia tu kutamani wachezaji ambao sio wa kwao. Na niwaambie tu, natoa onyo kabisa. Wewe ambaye unatamani kumuona Clement Mzize anaondoka katika nchi hii anakwenda sehemu nyingine, huo ni uvivu wa kutafuta wachezaji. Acha mara moja. Nataka nikwambie kitu Singana. Ukimwangalia Clement Mzize, chunguza vizuri ili sakata la watu ambao wanatamani kumuona Clement Mzize anauzwa. Waliokuwa wengi ni watu wa Simba. Chunguza vizuri. Na kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu wanajua Clement Mzize ni mchezaji hatari ambaye amekuwa akiwasumbua wao. Kwa wanaamini msimu huu ukianza Clement Mzize atakuwa shida upande wao, kwa sababu kuna wachezaji takriban wanne. Alikuwepo Mayele alikuwa shida, alivyoondoka walifurahi. Ameondoka Aziz Ki wamefurahi, si ndio? Aliondoka Fei wakafurahi. Sasa hili ni balaa lingine ambalo limekuja kuwa tishio mjini. Wewe unafikiri kwa katika beki zao zile pale za Rushaina, nani atakayemzuia Clement Mzize?
Tuweke nukta, tumeyazungumza mengi sana kimichezo ndugu yangu Kizinga, natumai next time tutakuja tena kuweka kituo na kuendeleza tulipoishia. Kwa leo shukrani sana ndugu yangu, tumemzungumza vizuri sana Faisal Salum.
Ni kweli, na mimi nikushukuru pia, lakini naomba nifikishe ujumbe mfupi sana kwa wanayanga. Wewe mwana Yanga usikatishwe tamaa na mtu yoyote ambaye ni mvivu wa kutafuta kupeleka kwenye nani yake. Endelea kukata kadi yako, endelea kulipia ada.
Sisi ndo tunaijenga Yanga yetu. Pesa unayoona imetoka, hiyo pesa sio pesa ya kadi, sio pesa ya tofali uliyotoa wewe. Hiyo ni pesa kama pesa zingine ambazo viongozi anayo, engineers akatoa. Kama Rais Mwinyi alitupa sisi milioni 100, alafu na sisi tumetoa milioni 100 kuwapa, si ndo mule mule tu.
Shukrani sana.
Asante sana.